Kila mmoja aliyeingia katika nyumba hii ana kiu na Mungu,
Karibu na wewe Bwana wangu, karibu na wewe, karibu na wewe Mungu wangu, karibu zaidi, karibu Bwana wangu, tuimbe tena, karibu Bwana, karibu, karibu na wewe Mungu wangu, Mungu wangu, karibu zaidi, zaidi Yesu, karibu Bwana, Bwana wangu, Bwana wangu, siku zote ni wewe, siku zote ni wewe, karibu na karibu na wewe, karibu, karibu, haleluya, Mungu wangu, Mungu wangu, siku zote ni wewe, siku zote ni wewe, karibu na wewe, karibu na haleluya, Haleluya Yesu.
mwambie karibu.
Karibu Yesu, kaeti nasi Bwana, tunakuhitaji wewe Mfalme, tunaliita jina lako ni wewe.
Yeah. Yes.
Oh, yeah. Mungu wangu.
Karibu Roho Mtakatifu, karibu Mungu wetu, tunaifungua mioyo yetu kwako, wewe uwezaye kutuhudumia kwa kadiri ya uhitaji wa moyo wa kila mmoja. Wewe unayeshughulika sana na mambo yetu, unajua uhitaji wa kila mmoja aliyeingia katika nyumba yako. Karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu, karibu na nguvu zako zituatamie, uwepo wako ututembelee. Tumekuja kwako ili kusikia na kukutana na nguvu zako. Tumekuja kwako ili tuone wema wako katika nyumba yako tukiwa hai. Tumekuja na mizigo ambayo umesema wewe peke yako ndiye uwezaye kutupumzisha. Tunakuamini, tunakutumaini, tunatarajia kitu kutoka kwako. Asante Roho Mtakatifu. Nafsi zilizougua, nafsi zilizokata tamaa, mioyo yenye uchungu kaigange. Waliokata tamaa rudisha tumaini mioyoni mwao, wakutazame wewe tena uliyeangikwa msalabani kwa ajili yao. Wewe uliyesema imekwisha hadharani katikati ya maadui wenye silaha kali. Riko robo shaitaraba sekezi.
Ringo robo shaitarabasaka. Wewe uliyesema tujakopita katika moto hautatuunguza, neema yako iwe juu ya huyu mtu anayekuamini mchana wa leo. Ingawa maji mengi yako mbele yake, tangaza kumvusha, tangaza kuvuka pamoja naye. Rako rabo shaitarabasei, riko robo shantarabasakei. Ingawa mbele yake kuna bahari ya Shamu, Bwana tangulia wewe, kwa sababu wewe unaweza kupita pamoja na wewe. Kanyaga pamoja naye. Rabo shaitarabasei. Jesus. Karibu Roho Mtakatifu. Watu hawa wanakuhitaji wewe. Watu hawa wamekuja kwako, pamoja na mimi kusimama mbele yao. Mungu, wamekuja kwako, kutana nao na iandikwe kuwa siku hii ya leo mtu huyu nyayo zake zilikanyaga katika nyumba yako. Akutane na unono wa baraka kutoka kwako juu. Asante Yesu. Amen. Mungu abariki praise and worship kwa huduma nzuri. Tunaendelea na ujumbe wetu mzuri kwa wale wageni. Tunajifunza maajabu yaliyomo ndani ya mwanadamu. Maajabu yaliyomo ndani ya mwanadamu. Somo letu limejikita kwenye msingi wa andiko la Zaburi 139 mstari wa 14. Sema, nitakushukuru kwa sababu umeniumba kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Ndani ya mwanadamu kuna hazina kubwa ambayo Mungu anaweza kuitumia kufanya mambo makubwa duniani. Na maandiko yanasema, Mhubiri 6:10 anasema mwanadamu anaweza kuwa chochote. Nimekufundisha na kukumbusha tu. Na kukumbusha tu. Mwanadamu anaweza kuwa chochote. Sikiliza nikwambie. Nyoka wanaishi kuwa nyoka. Nyoka hawezi kuwa mtu. Lakini mtu anaweza kuwa chatu akijaa roho fulani. Mtu anaweza kuwa ng'ombe akijaa roho fulani. Mtu anaweza kuwa paka. Mwanadamu anaweza kuwa chochote ikiwa amejitiisha chini ya roho fulani. Ndani yake kuna nguvu inaweza kufanya chochote. Sasa na sisi tunazungumza habari ya roho wa Mungu. Amen. Unapojitiisha chini ya uwepo wa Roho Mtakatifu, ndani ya nguvu za Roho Mtakatifu, kuna uwezesho wa kufanya mambo makubwa na ya kumfanya mwanadamu asiishi kama mtu wa kawaida, awe kiumbe cha kutisha. Haleluya. Lakini naendelea na nini kinachozuia maajabu ya nguvu iliyoko ndani ya mwanadamu isitende kazi. Nakumbuka kwenye kipindi kilichopita nilizungumza juu ya kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Lakini pia tukaanza kuona sababu nyingine ni kukosa uaminifu mbele za Mungu. Mwanadamu anapokuwa sio mwaminifu mbele za Mungu, utukufu wa Mungu unaondoka. Tuliangalia Mungu anazungumza na Miriam na Haruni, anasema sikia, akiwepo nabii yoyote au mtumishi yoyote naweza kuongea naye kwa ndoto au kwa maono, lakini sivyo kwa mtumishi wangu Musa. Anasema yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Anasema Yeye ataliona umbo la Mungu. Nitasema naye mdomo kwa mdomo, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Sasa unaweza kulalamika, wewe unajua kwa nini Mungu, kwa nini Mungu? Mungu anakuambia wewe ni mwaminifu. Tunaona, nilitoa mfano mmoja, tunaona kina Anania na Safira wakati ule wa patano lao, wao hawakuwa waaminifu wakaishia kufa. Nikasema kwamba unaweza ukawa hai, lakini kwa sababu ya kutokuwa mwaminifu katika mwili uko hai, lakini kwenye mambo ya ulimwengu wa roho, kwa mambo ya rohoni, wewe ni mfu, wewe umekufa. Kilichoua maisha yako maeneo mengine ni kutokuwa mwaminifu. Tafuta viwango vya uaminifu. Unajua mtu yoyote mwoga, wewe nitangulie kwa utangulizi huu. Mtu yoyote mwoga kulipa gharama kwa ajili ya Mungu hawezi kuona uzuri wa Mungu na udhihirisho wa Mungu kwenye maisha yake kabisa. Mtu yoyote mwoga wa kulipa gharama za kumtumikia Mungu katika maisha yake hawezi kuona mkono wa nguvu za Mungu kwenye maisha yake. Mtu anayehesabu hasara kwenye utumishi katika kumtumikia Mungu kwenye eneo ambalo Mungu anamtaka atumike, Mungu hawezi kujidhihirisha na hawezi kumwamini, kumkabidhi mambo makubwa. Hapo ndipo inaanza shida. Kwa nini hayatokei yale ambayo Mungu alikusudia? Biblia inasema sisi ni miungu na wana wa aliye juu. Maana yake nini? Ndani yetu kuna nguvu ya uumbaji. Tunaweza tukafanya chochote kikatokea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikufundishe kitu hiki. Biblia inasema, kama unasoma vizuri Biblia, ukisoma kitabu cha Waebrania sura ile ya 11, wasomaji wa Biblia mnaelewa kinachoongea. Mstari wa 24 mpaka 27 inazungumza habari za Ibrahimu alifanyia, lakini ukianza kusoma habari za Musa kwenye mstari wa 24 mpaka 27, Biblia inasema hivi: Musa alipokuwa mtu mzima, nisikilize vizuri, kumbuka amekwenda kukaa kwa Farao akiwa na miaka 3. Baada ya kumaliza kunyonya amepata akili kidogo, akapelekwa ikulu kwa Farao. Ameishi kama mtoto wa mfalme, mjukuu wa mfalme. Na hakumfanya mjukuu kwa sababu mtoto wake hakumzaa, alimfanya kuwa mtoto. Na akawa msimamizi, mkaguzi, anayekwenda kukagua kazi wanazofanya watumwa, ndugu zake Wayahudi na watu wengine wa Misri. Alikuwa ndiye anasimamia miradi yote ya Misri wakati ule. Kwa hiyo kwa habari ya fedha hakuwa na shida. Hilo kitu kinaitwa fedha, hilo yeye kwake haikuwa shida. Yeye shida yake ilikuwa nikilala nitaamka, akiamka basi. Shida yake ilikuwa ni hiyo. Biblia inasema alipokuwa mtu mzima akaondoka ikulu akisema bora kupata shida pamoja na watu wa Mungu kuliko kaa na kujifurahisha ikulu pasipokuwa na Mungu. Akaacha chapati, akaacha mandazi ya ikulu, akaacha kila sausage, akaacha kitimoto, akaacha vitu vyote. Akawapiga wa Misri, wakamshtaki kwa ajili ya ndugu zake, akakimbia. Hakuhesabu gharama za kusimama kwenye kweli ya Mungu ambayo lazima imuondoe ikulu, aache maandazi, aache vyakula, aache vitanda vizuri, akimbilie kwenda Midian. Hakujali hicho kwa ajili ya Mungu aliyekuwa amefundishwa na mama yake.
Alikubali kulipa gharama. Sasa Mungu anatokea na anamwambia yeye ni mwaminifu katika nyumba yako yote, nitasema naye mdomo kwa mdomo na umbo la Bwana taliona. Sema, kwa nini hamkuogopa kumnenea vibaya mtumishi wangu? Lazima Miriam atakuwa na ukoma. Sasa unajua hayo yalitokea baada ya Musa kukubali kulipa gharama. Sikiliza, mwandishi wa kitabu cha Wafilipi anasema Yesu wakati wa kwake akiwa mbinguni alikuwa katika utukufu wake na kiti chake cha enzi. Alikuwa ni Mungu. Biblia inasema hakuona vema kushikamana na uungu kuliko kuyatimiza mapenzi ya baba yake, kuja kutuokoa hapa duniani. Biblia inasema akaacha kiti chake cha enzi na heshima. Alipokuja hakufikia kwenye nyumba za matajiri kwa Herode azaliwe pale. Angechagua kuingia kwenye tumbo la mtoto wa Herode, angechagua, angeingia pale. Akaingia kwa Bikira Mariamu na Yusufu, familia maskini, wapiga randa. Alafu Biblia inasema kwamba hakuchukua tu ile heshima ya kawaida, akachukua namna ya utumwa hata kwenda msalabani. Maadui wanakuja wanasema mnamtaka nani? Tunamtaka Yesu wa Nazareth. Anasema ni mimi, wanadondoka. Maana yake nguvu ya Mungu ipo, lakini hakugaili. Alikubali kulipa gharama msalabani. Biblia inasema alipolipa gharama ya kifo na damu yake kumwagika, sema akapewa jina lenye nguvu, jina kuu, jina lipitalo majina yote. Na kwa jina la Yesu kila ulimi utakiri kuwa Yesu ni Bwana, na kila goti litapigwa kwa utukufu wa Mungu. Gharama. Uwe mwaminifu. Usipige chenga kwenye mambo ambayo Mungu anasema fanya jambo hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nitazungumza kitu kingine ambacho kilitokea baada ya Adam kuanguka, sababu inayofanya maajabu yaliyoko ndani ya mwanadamu yasitokee, yasifanyike, yasidhihirike. Mimi nataka nikwambie hivi. Biblia inasema mwanadamu anashindwa na mmoja tu mwenye nguvu ambaye ni Mungu. Ndiyo. Hatushindwi na magonjwa kwa sababu Biblia inasema mtaweka mikono yenu juu ya wagonjwa nao watafanya nini? Watapata afya. Takaseni wenye ukoma, fufueni wafu. Kwa jina langu toeni pepo. Mmepewa bure, toeni bure. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Mauti ilipokuwa na nguvu kwa sababu ya anguko la mwanadamu, Yesu alikuja anasema alikuja kuondoa mamlaka ya yule aliyekuwa na nguvu ya kifo, yani mauti, ili awaache huru wanadamu waliokuwa kwa ajili ya hofu ya mauti walikuwa watumwa. Paulo anasema kuwapi uchungu wako e mauti? Bwana Yesu asifiwe sana. Hauokoki ili usife, unaokoka ili mtumikie Mungu, baadaye utakufa. Alafu umtumikie tena Mungu. Mungu akisema nataka kufanya na wewe hiki, unasema hapana. Huwezi kuona raha. Huwezi kuona. Haya tunayozungumza maajabu, na kweli kwako yatakuwa tu maajabu. Unajua kuna mtu maajabu yanakuwa kwake nini? Ni maajabu tu, anashangaa. Kuna maajabu ambayo Mungu anaweza kuyaingiza kwenye matendo ili yatendeke kupitia maisha yake. Lakini kuna mwingine maajabu yanabaki ya kumshangaza tu, ni maajabu. Mungu hataki hivyo. Anguko la Adamu lilifunga akili ya mwanadamu. Kuna mahali akili yetu imefungwa. Kuna mahali akili yetu imefungwa. Na mimi nimekuwa nasoma Biblia taratibu, najifunza. Israeli wameondoka kule Misri, Mungu anawaambia kwamba watu watakiri kuwa nawaponya akili zenu kwa sababu ya sheria zangu ambazo ninawapa. Sura ya 4 kitabu cha Kumbukumbu ya Torati. Utasoma nyumbani. Mimi kuna kitu nataka nizungumze. Anasema Na mataifa watakiri kwamba nyinyi ni taifa kubwa na watu wenye akili. Lakini ukiangalia huko kwa kina Yusufu, Biblia inasema walikuwa na hekima kwa ajili ya Roho wa Mungu aliyekuwa ndani yao, wakapata akili. Daniel, Gabriel anamtokea anasema, nimetumwa kutoka mbinguni ili nikupe akili. Unajiuliza, Daniel hakuwa na akili? Kuna kifungo cha ufahamu kinachopunguza uwezo wa akili za mwanadamu ili apate kufanya vile ambavyo Mungu alitaka afanye. Kwa hiyo kuna akili fulani imeshikwa ambayo kama Mungu ataifungua hauwezi kuishi maisha ya kawaida. Sikiliza Mwanzo sura ya 3. Ngoja nisome. Shetani anafanyaga vitu kinyume. Sura ya 3 mstari kuanzia wa 4 mpaka wa 6, Biblia inasema Shetani akivaa sura ya nyoka alimwambia Hawa, ati hivi ndivyo Bwana alivyowaambia kwamba msile kabisa matunda yote. Sema sio. Liko tunda moja tumeambia hilo tusile. Asema nyoka anasema tukila tutakufa, ndivyo Mungu alivyosema. Sasa nyoka anamwambiaje? Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Tayari pale alikuwa anachezewa akili. Lo, anasema hakika hamtakufa, lakini mpaka leo tunafanya nini? Sikiliza hapa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mmewe, naye akala. Sasa unaona anasema hapa, mtakapokula mtaongezewa akili, lakini haikuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akili iliyoongezeka baada ya kula lile tunda ilikuwa ni kupata ufundi wa kufanya mambo maovu badala ya mema. Hakuna ufahamu ulioongezeka mwingine. Walianza, Biblia inasema, kujiona wako uchi. Hii kuona wako uchi manake dhamira zao zimeharibika. Utu wao wa ndani umefungua mlango wa kuona na kusikia. Kitu ambacho mwanzo walipokuwa wanaona wakiwa hawana nguo, hawakuwa na tafsiri ya kishetani ambayo ingewafanya waishi kwenye utumwa wa aibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maana yake alipunguza uwezo wa kufanya mambo ya Mungu, akaongeza uwezo, nguvu ya kufanya uovu. Kumbukumbu ya Torati sura 32. Tusome mistari michache, mstari wa 28 mpaka 31. Sikiliza kitu hiki hapa. Uwezo wa kufikiri ndio unaopunguza makali ya nguvu ya mwanadamu iliyoko ndani yake. Sura ya 32 Kumbukumbu mstari wa 28 mpaka 31. Biblia inasema hivi: maana hawa ni taifa wasio shauri wala fahamu hamna ndani yao, manake akili. Laiti wangekuwa na akili hata wakafahamu haya, ili watafakari mwisho wao. Mmoja angefukuzaje watu 1,000? Wawili wangekimbizaje 10,000? Kama mwamba wao asingeliwauza, kama Bwana asingeliwatoa. Asema watu hawa wangekuwa na fahamu, Watu hao wangekuwa na akili, wangefahamu haya. Maana yake kuna mambo tumefungwa hatuyafahamu kwa sababu akili zimefanya nini? Zimefungwa. Sasa unajua tukijiona hivi nafikiri sisi ni wajanja. Sisi ni wajanja kwenye mambo tu ya kula na kunywa na kuvaa na kufanya nini. Ukienda kwenye mambo ya rohoni, uwezo wa mwanadamu ulipunguzwa kwa sababu Ibilisi alijua kiumbe kinachoitwa mwanadamu si kiumbe ambacho anaweza kushindana nacho akakishinda. Lazima achezee akili kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na ndio maana unaweza kuona mwanadamu anapokutana na mambo magumu, anapopita kwenye mazingira magumu, kitu cha kwanza ambacho Ibilisi huwa anafanya, huwa akili inafika mwisho. Sasa unajua, sikiliza nikwambie, akili ikifika mwisho, mwanadamu akifika, akili imefika mwisho, anaamua maamuzi ya kipumbavu. Sasa maamuzi ya kipumbavu yanamtoa kwa Mungu, yanampeleka kwa simba shetani ambaye anamsubiri nyuma ya nyumba. Maamuzi ya kipumbavu ambayo yanamfanya mwenyewe aingie kwenye domo la chatu bila chatu kuhangaika naye. Kitu cha kwanza kabisa ambacho Ibilisi huwa anafanya, anaweza kuleta vitu vigumu, kinatoka hiki kinaingia hiki, kinatoka hiki kinaingia, lakini sio tu, hata kama ni kile kile, unachukua miaka mingi unapambana nacho, hakikuachii. Kadri ambavyo kuna kucha ndivyo hali inazidi kuwa mbaya. Kitu cha mwisho kabisa unakuta akili imefika mwisho. Sikiliza nikwambie, akili ya Ayubu ilipofika mwisho, Biblia inasema alichagua kufa kuliko kufanya nini? Kuishi. Akachagua kunyongwa kuliko kukaa dunia. Imefika mwisho. Akili ilipofika mwisho, Biblia inasema akailani siku ile aliyozaliwa. Imekosa nini? Umechanganyikiwa. Sikiliza nikwambie, unalaani siku uliozaliwa. Mbona hukulaani wakati utajiri wote uko hapo na mali zote ziko hapo? Mbona ulifurahia kuzaliwa na ukafanya sikukuu, sherehe, si ndio? Wakakuimbia na happy birthday. Kwa nini leo mambo yamekuwa magumu na laani siku ya kuzaliwa? Mbona hukulaani wakati unakula sambusa? Manake akili imefanya nini? Imefika mwisho. Biblia inasema watu hawa kama wangekuwa na fahamu, ndani yao hamna fahamu. Laiti wangekuwa na akili hata wakafahamu haya, ili wayatafakari mwisho wao. Sasa shida ni nini? Hamna akili ndani yao. Anasema wangejua mtu mmoja angefukuzaje watu 1000. Wangeijua siri inayowafanya mtu mmoja afukuze watu 1000. Wangeijua hiyo siri, lakini fahamu zimefungwa. Na sasa unajua wakati fahamu zimefungwa, Mungu anaweza akafanya kitu kwako. Kikitokea kitu kingine ambacho kiko kinyume na ulivyotarajia, unasahau kila kitu kizuri ambacho Mungu alifanya awali. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiamka leo ukafurahi, ukala, ukashiba, ukacheza, ukafurahi, kila kitu kiko vizuri na watoto wako na nini, lakini ukilala usiku kaumwa, asubuhi naamka mgonjwa, umesahau jana ya furaha. Akili imeshikwa. Huwezi kumshukuru Mungu. Semeni amina basi, hata kama kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Zaburi sura ya 14. Mtunga Zaburi anaonyesha kilichotokea baada ya anguko. Labda hapa ulikuwa huelewi vizuri. Zaburi 14.
Mstari wa kwanza mpaka wa 4. Biblia inasema hivi, mpumbavu amesema moyoni hakuna Mungu. Maanake mtu anayesema hakuna Mungu lazima awe hana akili. Mtu anayemkataa Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, kitu cha kwanza kilichoharibika ni akili zake. Kitu cha kwanza ni hicho. Unamwambia tumtafute Mungu, anadharau, anapuuza. Unamwambia fanye hivi kwa ajili ya Mungu, Mungu yupo, yeye anaona anacheka kabisa mpaka anagaragara. Ujue unazungumza na zezeta, usikasirike, usiumie. Muhurumie, ni zezeta. Mpumbavu amesema moyoni hakuna Mungu, na kwenye moyo ndo kwenye akili, si unajua eh? Wameharibika matendo yao na kuyafanya chukizo, hakuna atendaye mema. Asema sasa Mungu alichofanya, akasema toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Maana yake hakuona. Kilichotokea asema wote aliwaona wamepotea, wameoza wote pamoja, hakuna atendaye mema la hata mmoja, kwa sababu hawana nini? Hawana akili. Sasa unaweza kushangaa una ndugu zako ambao hawajaokoka, pamoja na elimu kubwa wanazo na kila kitu kikubwa, ukiongea wewe na unachoongea wao unashangaa, hivi hao vipi, mbona kama wasomi? Sio. Pasipo Yesu hakuna mwanadamu mwenye haki. Wewe sikiliza nikwambie bwana, unashangaa daktari kasoma kwamba sigara ina madhara, inaharibu mapafu, anamwandikia mgonjwa sigara ina mapafu, anasema sigara inaumiza mapafu, alafu yeye huko anafanya nini? Anavuta, usivute sigara. Anakuandikia usivute sigara itaharibu mapafu, anakuandikia huko sigara liko wapi? Liko mdomoni, analiweka, anapuliza, usivute sigara. Unafikia na akili. Nguvu ya mwanadamu ambayo ameumbwa nayo katika kusudi la kumuumba mwanadamu lililokuwa kwenye moyo wa Mungu linapunguzwa na kufungwa kwa fahamu za mwanadamu. Kama kuna kitu unapaswa kukiombea sana kwenye maisha yako, ombea fahamu zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, je, wote wafanyao maovu hawajui? Jibu, walao watu wangu kama walavyo mkate hawamwiti Bwana. Manake ufahamu upo, lakini sio ule unaoweza kumfanya mtu afanye yale ambayo Mungu amekusudia. Unakuwepo kwa ajili ya kufanya uovu. Haleluya. Kufanya kinyume. Kitabu cha Wakorinto wa pili, hebu tumalize kwenye hicho kipengele, nataka tutoke hapo. Korinto ya pili sura ya 4 mistari miwili, wa 3 na wa 4. Lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Kwa ina maana ukiona watu hawamtaki Yesu, wanakataa neno la Mungu juu, akili zao zimefungwa. Na unajua mtu aliyefungwa akili huwa anajiona mjanja kuliko yule aliyefunguliwa akili. Yeye anajiona mjanja zaidi kuliko. Unasikia? Mjanja zaidi, anajiona mjanja sana. Kwa sababu aliyefungwa akili huwa hajui kama yeye kafungwa akili. Unajua hata shetani mwenyewe, mimi nilipokuwa nasoma Biblia, hata shetani mwenyewe anasema waziwazi alichokifanya kwa mwanadamu, hata kumuua. Kitu cha kwanza alimuondolea akili. Ibilisi ndivyo anavyofikiri. Ukisoma maandiko yametulia utagundua. Shetani mwenyewe anasema wazi wazi kwamba niliondoa akili kwa hawa watu. Kwa wanakufa wakiwa hawana akili. Ayubu. Naamini unataka uione Ayubu sura ya 4. Mstari wa, tuangalie mstari kuanzia 11, 12, sorry, wa 12. Basi nililetewa neno kwa siri, sikio langu likasikia manong'ono yake, katika mawazo yaliyotoka katika maono ya usiku, hapo usingizi mzito uangukiapo wanadamu.
Hofu iliniangukia na kutetema, kutetema iliyoitetemesha mifupa yangu yote. Ndipo pepo ilipita mbele ya uso wangu, na nywele za mwili wangu zilisimama. Hiyo pepo ilisimama kimya. Yaani hilo pepo likafanyaje? Likasimama kimya, linamtazama. Wakati huo Ayubu yuko kwenye hali ngumu sana. Wakati yuko kwenye mazingira magumu sana. Anaumwa. Mali zimeisha, mtoto amekufa, na yeye mgonjwa. Kwa hiyo Ibilisi akajua mazingira haya ni mazingira rafiki ya kumtembelea Ayubu, kwa sababu kwa mazingira haya akili yake haiko sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamtokea. Biblia inasema amevaa sura ya pepo, ikasimama kimya, nisiweze kutambua sura zake. Mfano ulikuwa mbele ya macho yangu, ila sura haionekani. Kulikuwa kimya, nami nilisikia sauti ikinena, yani likaanza kuongea. Je, binadamu atakuwa na haki kuliko Mungu? Je, mtu atakuwa safi kuliko muumba wake? Tazama, yeye hawategemei watumishi wake, na malaika zake huwahesabu upuuzi. Anamwambia hivyo wakati akiwa kwenye mazingira magumu sana. Je, si zaidi sana hao wakao katika nyumba za udongo, yani ni pamoja na wewe Ayubu, ambazo misingi yake ii katika mchanga, hao waliosetwa mbele ya nondo, kati ya asubuhi na jioni huvunjwa vunjwa, waangamia milele, wala hapana atiaye moyoni. Umesikia? Mstari wa 21. Je, kamba ya hema yao haikung'olewa ndani yao? Anamalizia, wafa kisha hali hawana nini? Hawana haki. Sasa akaandika, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Lakini hapa alipepo linasema ninawaua kwa sababu hawana nini? Akili. Chochote anachotaka achezee kwenye maisha ya mwanadamu, Ibilisi kitu cha kwanza ambacho huwa anafanya, anacheza na akili. Hata kama kwenye vitu vya kawaida atakuchezea akili ili ufanye visivyo, alafu apate mlango wa kukupiga. Ndio maana unaona anamwambia Mungu, angalia umemzingira kila upande, mali zake zimeongezeka. Anasema nyosha mkono wako, gusa hayo mavitu alionayo. Akashindwa pale, anasema sikiliza, mfupa, nyama ina uchungu na mfupa na uchungu. Mwanadamu anaweza kulipa vitu vyake vyote, akatoa mali yake yote kwa ajili ya afya yake. Gusa tu mfupa, atakukufuru mara moja. Maana akiguswa, akili ya mwanadamu imeguswa. Na akili ikiguswa, atakwenda kinyume na kile Mungu anataka akiishi. Kishaenda kinyume, mlango umefunguliwa, adui anashambulia. Sasa tunaanza kujiona ni dhaifu, lakini hapana. Haukuwa makini ulipotikiswa ili uendelee kusimama kwenye nafasi yako. Mungu naye asimame kwenye nafasi yake. Ulipotikiswa ulitoka kwenye nafasi. Ulipotoka kwenye nafasi, Ibilisi akatumia hiyo nafasi kwa kupiga, kwa sababu kwenye nafasi yako ambayo Mungu hakukuwekea, Mungu hawezi kukufuata. Mungu atakufuata kwenye nafasi aliyokuweka. Ndio maana unaona Adamu alipokuwa ameguswa, akili yake imekamatwa na adui, Biblia inasema alitoka mahali ambapo walikuwa wanakutana na Mungu. Mungu aliposema hakumfuata kule kichakani. Mungu alikuja kusimama pale ambapo huwa wanakutana, mahali ambapo nilikuweka Adamu, ndipo alisema Adamu uko wapi? Sio kama Mungu alikuwa hajui Adamu yuko wapi. Hataka amkute kwenye nafasi. Sasa Mungu anataka kukuhudumia au akitaka kufanya mambo makubwa juu ya maisha yako, anakukutaga wapi? Anakukuta kwenye nafasi. Akikwambia simama kwenye nafasi, akili yako inasemaje? Inakubali kusimama kwenye nafasi. Unahesabu gharama. Na ukisha hesabu gharama unajifanya mjanja kwa Mungu. Mungu naye anatulia. Anasema acha aishi na ujanja wake.
Tutakutana. Umechezewa akili. Timotheo ya pili sura ya 3. Anasema hivi, sura ya 3 kitabu cha Timotheo kuanzia mstari wa kwanza. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuweko nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Hawa sio kwamba wako duniani, wako kanisani. Unafikiri naongea na watu wako barabarani Kiluvya kule? No, anasema na sisi humu ndani. Unafikiri naongea na wa kijijini kule ulikotoka? Hawa anaowaandikia ni kanisa ambalo alikuwa analisimamia Timotheo. Haandikii mataifa wanaowazunguka, anaandikia watu waliomo wapi? Kanisani. Kulikuwa na usumbufu, wakisumbuka ndani ya kanisa. Anasema sikiliza Timotheo mwanangu, hicho kisikusumbue. Nataka nikuonyeshe design ya watu ulionao ili ujue namna ya kuenenda nao na namna ya kuwasaidia. Sasa hujaona mtu yuko kanisani na ana kiburi. Sasa unajiuliza, kiburi ni akili nzuri? Asiyependa suluhu, yani hawezi kukaa na wewe mkasameheana mkaendelea na maisha, hayuko tayari. Sema okay, lakini kwa kweli nimekusamehe, lakini sitafanya nini? Sitasahau. Ana akili. Biblia inasema usiposamehe na wewe hautafanya nini? Hautasamehewa na Mungu. Sasa unajua akili gani hiyo? Sijui naongea vitu gani, potelea mbali. Asema wasiopenda wakwao, sio wale wa nyumbani kule kijijini, no, pamoja na wa kijijini. Lakini usipompenda mtu ambaye unaabudu naye hapa, mtu ambaye mnanena kwa lugha pamoja, wewe unafikiri ni akili nzima? Inaumwa, inaumwa. Hello? Bwana Yesu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, ingawa wananena kwa lugha. Anasema wenye mfano wa utawa, lakini sasa uwafuate mitaani, utawakuta walivyo halisi. Yaani wanajifanya waenda mbinguni, lakini nenda kule mtaani kule utawagundua. Anasema wenye mfano wa utawa, lakini wakikana nguvu zake, na hao nao jiepushe nao. Kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka. Tuachane na hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nataka tuone hii mstari wa 7. Anasema wakijifunza siku zote, ila wasiweze kabisa kuufikia ujuzi wa kweli. Na kama vile Yane na Yambre walivyopingana na Musa, vivyo hivyo na hawa wanapingana na ile kweli. Ni watu walioharibika nini? Akili zao. Wamekataliwa kwa mambo ya imani. Yaani haya yote ni kwa sababu akili zimefanya nini? Zimeharibika. Na anasema akili ikishaharibika, mtu anakataliwa kwenye mambo ya nini? Ya imani. Ukikataliwa kwenye mambo ya imani, maisha yako yataharibika pia. Kwa nini? So Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Unaona kitu hicho? Na pasipo imani huwezi kumpendeza Mungu. Zaburi 82 inasema sisi ni miungu na wana wa aliye juu, si ndio? Uungu ni nguvu, uungu ni mamlaka, uungu ni utawala.
Uungu ni nafasi, ni cheo. Ndio maana tukisoma Biblia inasema Bwana Yesu ni Mungu wa miungu. Yuko juu, ni mtawala, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Na Biblia inatupa sifa hizi zote. Funuo sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10. Biblia inazungumza sema Yesu alipotununua kwa damu yake pale msalabani, alitufanya kuwa makuhani na wafalme. Sasa huyu mtunga Zaburi naye anasema kwamba sisi ni miungu na wana wa aliye juu. Maana yake tuna nafasi ndani yetu, kuna nguvu, kuna mamlaka, kuna uwezo wa kutawala. Sikiliza vizuri. Mtu aliyefungwa akili pamoja na sifa zote hizi za uungu, nguvu, mamlaka, utawala, vyote viko ndani yake, lakini ufahamu ukiwa umefungwa, yani akili zikiwa zimefungwa, hawezi kujua thamani ya kitu kilichoko ndani yake, hawezi. Lakini sio tu kujua, anaweza pia hata asijue kama hicho kitu kiko ndani yake. Hapo ndipo Ibilisi sasa anakuwa na nafasi ya kutuchezea kama anavyotaka. So hatujui, hatufahamu, lakini pia hatuwezi kutumia hiyo nafasi. Kwa nini? Kwanza akili yetu haijasema kama tuko hivyo, na haijasema kama tunacho hicho. Katika uungu kuna mamlaka ya kuumba. Na tukizungumza kuumba, maana yake ni kuibua kilichokuwa hakipo kikawepo. Sasa hii kitu nitakuja nizungumze silaha za mwanadamu, nitakuja niongeze zaidi kwenye silaha za mwanadamu. Kwa nini ni kiumbe hatari? Nitakuja nizungumze hii kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu sasa hujui kama unacho na huwezi kukitumia kwa sababu hujui kama kipo, au unaweza kuona kama unacho lakini namna ya kutumia haujui. Akili ikifungwa huwezi kutumia kilichoko ndani yako. Akili ikifungwa huwezi kujua ulicho nacho kama kina thamani, lakini huwezi kujua kama kinaweza kukuvusha, kukutoa kwenye mtu wa kawaida na kukuweka kwenye eneo ambalo wewe hautakuwa mtu wa kawaida tena. Kuna uwezo huko ndani mwako, unaweza kubadilisha maisha yako, lakini akili imefungwa, unaishi maisha kama hayo, alafu unaona ukuta mbele yako, kumbe una silaha zinazoweza kuvunja huo ukuta ukafikia ile hatima ambayo Mungu amekusudia. Hautaishi kama hivyo akili zako zikifunguliwa. Akili ndio huwa inaona kesho, na akili ndio huwa inaona vile ambavyo havionekani kwa macho ya nyama. Akili ikishirikiana na imani inaweza kuona vile visivyoonekana. Ikifungwa haiwezi kuona. Ikifungwa inaona ugumu badala ya kuona kufanikiwa. Unaona kila kitu kigumu tu, kila kitu kigumu tu. Nilikuwa nimewafundisha kwenye kutimiza ndoto, nikaambia usipende kushirikiana na mtu ukimwambia hebu tufanye, we tutaweza, we ukisema tufanye, we nikamwambia achana na huyo mtu. Sasa tufanyeje? Wewe fikiria labda kingine, lakini sio hiki, hii hatuwezi. Haya, wewe unasema haya basi tufanye. Haya, yani tena bora ile kule, lakini huyu ambia wewe tena usije nyumbani kwangu. Unanivuruga. Hunipi option. Akili. Hebu sema mimi ni mwenye akili. Mimi ni taifa kubwa. Mimi ni taifa la Mungu. Na mtu mwenye akili kwa jina la Yesu. Haleluya. Sikiliza Waamuzi sura ya 6. Sura ya 6 mstari wa 11, Biblia inaanza na kusema hivi.
Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaroni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoash. Na napenda turudi na kufundisha Biblia. Turudi kwenye mistari ya kwanza ya hii sura ya 6, mistari mitatu ya kwanza. Hebu angalia kitu. Nataka tuangalie hivi kwa sababu maalum kufundisha. Kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele ya macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midian muda wa miaka 7. 7 wanateseka. Mkono wa Midian ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midian wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani, ndipo wakajifunza mahandaki na hayo mapango na hizo ngome. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao, wakapanga malago juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi hata ikafika Gaza. Wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zozote, kondoo wala ng'ombe wala punda. Kwa maana walikwea na ng'ombe zao na hema zao, wakaja mfano wa nzige kwa wingi wao, na ngamia zao pia walikuwa hawana hesabu, na waliingia katika hiyo nchi ili kuiharibu. Israeli walitwezwa sana kwa sababu ya Midiani, nao wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Sikiliza nikwambie, walipokuwa wamechezewa akili, Ibilisi kawachezea akili, Biblia inasema Mungu akawauza. Kilichotokea, hawa wa Midian walikuwa wanapigana hivi vita. Wakienda kuwapiga Israeli walichukua ng'ombe na punda na mbuzi. Wanadamu wanapigana na wanadamu wenzao, halafu ng'ombe wanaingizwa mashambani wanakula. Yaani hata ng'ombe walitumika kama askari. Nisikilize vizuri. Wakaja ng'ombe wanakula, mbuzi wanakula, vile ambavyo mbuzi wanapenda, wanavyopenda ng'ombe nao wanakula. Wanadamu nao wanashambuliwa kwa mikuki na mishale. Walitumika askari hata wanyama. Sasa sikiliza. Mstari ule wa 11, baada ya kulia sana Mungu amewahurumia, ndipo sasa Mungu anamtuma malaika. Anasema akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali ya Yoash Mwabiezeri. Na mwanawe Gideon alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo, yani alikuwa amejificha kwenye hayo mashimo ili kuificha machoni pa Wamidian. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Anasema shujaa, maana yake ni Gideon akili yake haikujua kama yeye ni nani, yeye ni shujaa. Kwa nini? Mazingira yamepofusha fahamu zake. Mazingira hayaelekei kama kwenye nchi kuna mtu anaitwa shujaa. Gideon akamwambia, Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yako ya ajabu waliotuahidithia baba zetu, wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huko kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midian. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midian. Je, si mimi ninayekutuma? Ala, ameniambia mimi shujaa, alafu ananiambia ndani yangu kuna uwezo. Uko wapi? Ningekuwa nimejificha kwenye shimo. Ulikuwa umejificha kwenye shimo kwa sababu hujui ndani yako kwamba wewe ni shujaa. Akili yako haijakwambia wewe una uwezo. Akili ndiyo huwa inamfundisha mtu akajitambua kuwa yeye ni nani. Ikifungwa akili, hata kama ni mwanamke, wewe utajiona ni mwanaume. Mwanaume utajiona wewe ni mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema wewe ni shujaa, wewe una uwezo, nitakuwa pamoja. Yani mimi nitakuwa tu pamoja na wewe, lakini wewe ndani yako una uwezo.
Gideon anashangaa, mimi ni shujaa, mimi nina uwezo. Nikisema mtu fulani, we ni tajiri, na alipokuja leo mchana huku kanisani, nauli aliungaunga, alikopa. Umesikia? Halafu mimi natokea namwambia, tajiri, Mungu akubariki sana. Akili itacheka, si ndio? Inacheka kwa nini? Shilingi 500 nimeazima kwa nataka nikirudi nikamate kakuku kangu nikauze nimrudishie, halafu itakayobaki nifanye mboga na watoto wangu na robo kilo ya unga, tutafute ndimu na samaki wakavu perege tuunge tule. Ananiambia mimi nani? Tajiri. Sikiliza, utajiri hauko kwenye hali unayoiona leo. Utajiri uko kwenye ulimwengu wa roho na uwezo ulioko ndani mwako unaweza kukufikisha hapo, lakini macho yako na akili yako inaona sasa, haioni kilichoko ndani mwako kinachoweza kusababisha maisha anayoyasema mtu leo juu yako kwa ajili ya kesho yako. Maisha huanzia wakati mtu hana kitu. Mbegu ya maisha huwa inapandwa wakati hamna kitu, ili iote, ilelewe, imwagiliwe, ikuzwe, halafu izae matunda. Huwa ni safari inayohitaji uvumilivu na kumcha Mungu na kuwa tayari kujifunza pia. Sasa Paulo anamwambia Timotheo, kuna watu wenye wivu, wenye husuda, wenye nini. Kuna watu hawako tayari kujifunza, bali wanakuwa na chuki na hasira na watu waliopata upenyo. Huwezi kufika, hiyo akili yako imekamatwa. Huwezi kutawala kitu ambacho huna akili kuliko chenyewe. Narudia, huwezi kutawala kitu chochote vilivyo hai na visivyo hai kama huna akili kukizidi hicho kitu. Huwezi kukitawala. Huwezi kutawala fedha kama akili yako haina uwezo wa kuitawala fedha. Kama huna akili kupita pesa, huwezi kumiliki pesa. Lazima akili yako izidi uwezo wa nini? Wa pesa. Kwa sababu pesa ina ujanja fulani hivi. Ukiipata tu inaanza kuita matatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiipata tu inaanza kukushawishi kula vizuri ambavyo ni zaidi ya vile ulivyo navyo. Inaanza kukushawishi kufanya matumizi ambayo yanazidi fedha ulionayo mkononi, lakini yenyewe inakushawishi. Ina akili. Kwa hiyo lazima uwe na akili kuliko yenyewe. Hakuna tajiri mjinga mjinga duniani. Sema amina. Sikiliza, hakuna mtu anayeweza kuishi maisha chini ya zaidi anavyoyatawala maisha. Utayaishi maisha unayoyatawala, na lazima utawale kwanza kwenye akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Gideon alikuwa ana uwezo ndani yake, ana ushujaa ndani yake, lakini akili yake ilikuwa haitambui hivyo vitu. Kwa hiyo hakuishi kama shujaa, hakuishi kama mtu mwenye uwezo. Aliishi kama mtu ajifichaye kwenye mashimo akitetemeka. Mungu anakuja kumuibua, anasema yeye shujaa, una uwezo, nenda na huo uwezo. Yaani huhitaji msaada wa kuwezeshwa mwingine. Unahitaji tu mimi niwe pamoja na wewe, lakini uwezo uko ndani mwako na ushujaa uko ndani mwako. Nenda. Na mimi nakwambia ndani yako kuna uwezo, ndani yako kuna ushujaa. Unaweza kuvuka maisha fulani kwenda maisha mengine. Ombea akili. Akili imezuia vile vipawa ambavyo Mungu ameviweka ndani yako. Na akili inapigwa kutokana na mazingira ambayo huwa yanatangulia.
Jamani, sikiliza nikwambie, hata wanaojenga viwanda, akienda mahali, kitu cha kwanza haanze kuweka kiwanda, anaanza kuleta magreda kwanza kusafisha nini? Eneo, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Akimaliza atachimba msingi, bado hajajenga. Sasa sikiliza nikwambie, ukikuta kichaka alafu anasema hapa tunajenga kiwanda, au unasema hapa inawezekanaje? Anajenga kwa sababu alishaona uwezo wake unamsaidia kutoa takataka, kutoa vizuizi, kuondoa vizuizi, na ni akili. Baadaye anaanza kufanya vitu, akili. Baadaye vinasimama vitu, ni akili. Sikiliza nikwambie, nataka nikwambie hivi, kuwa na mtaji sio kufanikiwa. Kuutunza mtaji mpaka ufikie kukufanikisha unahitaji nini? Sikiliza nikwambie, kuna mtu unaweza kumpa shilingi 100,000, baada ya miezi mitatu minne utamkuta na 1,000,000. Mwingine mpe 1,000,000, baada ya siku mbili utakuta ana shilingi 100,000. Sasa zimeenda wapi? Nilivyoenda, nilivyoona hivi nikasema ngoja niende kule Mbagala. Kufanya nini? Nikamsalimie shangazi, walikuwa na sherehe ya kumtoa mwali. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasikia kuishia hapa, lakini nataka niseme, usipojua kuitumia mamlaka uliyo nayo, huwezi kujua uwezo na nguvu iliyoko ndani yako mpaka utakapochukua hatua. Mungu amekuita kuwa ni Mungu na mwana wa aliye juu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari michache, mstari wa 19 na 20, ile mistari miwili inasema hivi: twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu na dunia yote pia hukaa katika yule muovu. Nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Amekuja ili atupe akili. Funga vitabu vyako. Kijayo nataka nije nikufundishe unafanyaje kuiponya akili yako.
Nikufananishe na nani upate kuwa sawa naye? Bwana, wewe u mtakatifu, Muumba wa misho ya dunia.
Yes.
Nikufananishe
Mikono yako juu. Asante Roho Mtakatifu. Fahamu zako ni silaha aliyokupa Mungu kukusaidia kuishi, kuyafanya mapenzi yake, lakini kukuwezesha kurahisisha na kufanya wepesi wa namna ya kuishi hapa duniani. Kwa nini Mungu alisema shetani tutamponda kichwa, yeye ataponda kisigino? Hakuruhusiwa ibilisi kushika akili zetu, lakini kwa ujanja anawahi kukamata fahamu zetu. Takuja nikufundishe kwenye kipindi kinachokuja Jumapili. Takuja kufanya maombi, lakini hebu mwambie Mungu, nataka ule ufahamu ambao ulikusudia uwe ndani yangu kwa ajili ya maisha haya ninayoyaishi hapa duniani. Hebu sema, Bwana Yesu, natamani kuponywa fahamu zangu, natamani kuponywa ufahamu wangu kwa damu yako Yesu Kristo. Nifundishe hekima yako ili ufahamu wangu uweze kuachiliwa na kuponywa kwa damu yako Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo ninalikataa giza katika fahamu zangu. Kwa damu ya Yesu Kristo nalikataa giza katika akili zangu. Kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Takatifu, ninakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako. Sante kwa sababu nawaza mawazo mema juu yetu. Ndio maana unapotukusanya unasema nasi kama baba asemavyo na watoto wake. Hakika tunatamani kuponywa na wewe. Kusanyiko hili naliweka mikononi mwako. Kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Kanisa tuseme amen. Amen.